Nimeyafahamu kwa sababu tu ya kuelezwa, sio kwa sababu ya kuyaona au kuyashuhudia mie mwenyewe. Hata hivyo, kwa vile nimeyaelezwa, nitayazungumza na nyie wananchi wa Nkome mtaniambia kama yako sahihi au hayako sahihi. Na nimekuja na ya kwangu vile vile ambayo nataka niyazungumze na nyie. Kama mkiyakubali itakuwa vema, kama msipoyakubali itakuwa vema vile vile. Ndio maana tuko kwenye kampeni za uchaguzi, tunataka tuzungumze, tujadiliane mambo ya nchi yetu, tukubaliane kama tutakubaliana, na tusipokubaliana vile vile Mungu aturehemu. Ndugu zangu wa Nkome, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenye uchaguzi huu kinasimamia mambo makuu matatu, na yote yapo katika ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka huu. Mambo hayo matatu tunayosimamia ni uhuru, haki na maendeleo ya watu. Naomba niyafafanue kidogo, na haya ndio nayopendekeza kwenu. Tunapozungumza uhuru tuna maana gani? Tunapozungumza uhuru katika uchaguzi mkuu huu tuna maana kwamba wananchi wa Nkome na wananchi wa Geita na wananchi wa Tanzania wawe na uhuru wa kufanya shughuli zao za kiuchumi, za kijamii, za kisiasa, kutafuta riziki za maisha yao bila kubughudhiwa au kunyanyaswa na wale tuliowapa mamlaka ya kutuongoza. Niwape mfano ndugu zangu, ambao pengine mtauelewa kwa sababu Nkome ni ya wavuvi, au nakosea? Nimetoka Bukoba jana, na kabla ya Bukoba nilikuwa Kigoma na Rukwa na Katavi, kwenye mwambao wa ziwa Victoria, wa ziwa Tanganyika ndiko nilikotokea katika kabla ya kufika Kagera. Huko kwenye mwambao wa ziwa Tanganyika penye wavuvi kama nyie ni kilio kitupu, ni kilio kila mahali ambako nimekwenda na kuzungumza na wananchi wanaokaa mwambao wa ziwa Tanganyika, wanasema tunachomewa nyavu zetu na TANAPA, tunachomewa mitumbwi yetu na TANAPA, tukikamata samaki tunakamatwa na maafisa wa maliasili, samaki wetu wanataifishwa, tunafungwa, tunafunguliwa makesi makubwa ya ajabu ajabu, tumefanywa maskini, wakati Mungu alitupa samaki katika ziwa letu tuvue, tutengeneze riziki zetu na za watoto wetu. Kilio hicho ni kikubwa sana katika mwambao wa ziwa Tanganyika. Nilipoenda Bukoba nikafikiria pengine Bukoba ni afadhali, kilio ni kile kile. Mwambao mzima wa mkoa wa Kagera unaopakana na ziwa Victoria, wavuvi wamefilisiwa na TANAPA na maafisa maliasili kwa sababu zile zile, wanachomewa moto nyavu zao, makokoro yanachomwa moto, wanakamatwa, wanapigwa, wanaumizwa, wanafilisiwa. Hali ni mbaya, umaskini kila mahali. Sasa tunapozungumza uhuru, tuna maana kwamba wananchi hawa ambao wanategemea uvuvi kwa ajili ya maisha yao wawe na uhuru wa kufanya shughuli zao za uvuvi bila kubughudhiwa na walioko kwenye mamlaka na serikali manake. Sasa nimekuja hapa Nkome, nimeambiwa, nimesikia, nimeambiwa ya hapa, nimeambiwa na nimeambiwa kwamba Nkome na upande huu wa ziwa Victoria hali ni mbaya zaidi. Nimeambiwa hapa kuna ni kilio sio tu cha kuchomewa nyavu, sio tu cha kuchomewa makokoro, sio tu cha kunyang'anywa samaki, lakini nimeambiwa wavuvi wengi sana wameuawa na TANAPA.
Hawa waweze kuvua samaki, kulisha familia zao na kutulisha sisi wengine samaki tusiokuwa wavuvi.